Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u sasa anasema kwamba hali ya uchumi ya Kenya ni mbaya mno, akiwataka Wakenya kukaza mkanda zaidi. Waziri Ndung'u pia akisema kwamba serikali inapitia wakati mgumu hata kuwalipa wafanyikazi wa umma, kama Stephen Letoo anavyotuarifu.
Wafanyikazi wa serikali huenda wakawa na Krismasi chungu, kwani Wizara ya Fedha inaonya kuwa huenda mishahara yao ya mwezi Disemba ikachelewa. Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u ameiambia kamati ya fedha katika bunge la kitaifa kuwa serikali haijakusanya ushuru wa kutosha msimu huu wa mvua ya El Nino.
One year, Kenya has gone into two extremes. There's a severe drought, and now there is El Nino. In both cases, we have reallocated budget, a supplementary budget, and recurrent budget, and even development budget to save lives in both cases. At the same time, because those extremes also create a recession, we are not getting adequate tax revenues. So you can imagine.
Kulingana na Wizara ya Fedha, kupungua kwa ushuru kutaathiri malipo ya mishahara na hata miradi ya serikali.
So in a sense, we are struggling just to be on the same position. By the way, I can tell you, we are even having trouble with salaries. We are clearing salaries with arrears. In fact, that's what I started looking at in the morning. I was even called by the governor in Nairobi County telling me that, look, I'm going to be impeached. What are we going to do? I have not given salaries. You can imagine it's a liquidity issue which is short term.
Wabunge hapo jana walisambaratisha shughuli za bunge wakitaka mgao wa NGCDF. Hata hivyo, waziri wa fedha anasema serikali bado inaweka mipango ya fedha hizo.
Please share the truth before time catches up with you. Share the truth. Say, kimeumana. Give me time kidogo. You will be able to sort out the problem.
Let's hold on. We are trying to everything, just like you have said, anything that is possible that can be done will be done to make sure that we don't get into that situation.
Bwana CS, I know if we go home without CDF, we are just going to plunge ourselves into a burning fire.
Wabunge sasa wanataka serikali wape kitita cha shilingi bilioni 9 kabla ya sikukuu ya Krismasi.
You have the capacity to hold some things that can hold. You know, even the fertilizer subsidy that we gave budget of about 8 billion can hold because it is meant for the next season for fertilizer. That's around March, April. But children are January 39. So there are things in this budget that you can hold for the sake of the children of Kenya.
Bunge litaelekea likizo kuanzia Alhamisi. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.